Aya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, mana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama ajajali upendo nilompatia.
Zanura.
Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba nirojenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi na.
Kaka, leo nakukabidhi mwanangu, nilikuwa naomba mwanangu akae nyumbani kwako. Kwa maagizo aliyoyapata kule kuwa mwanangu sistahili kukaa naye mimi, anatakiwa apate sehemu ya utulivu ili akae. Kama unavyomjua kule shemeji yako, nikisema niondoke na mtoto wangu ataumia tena kwa mara nyingine. Mimi naenda kule kwa kazi maalum ili tuweze tu kumdhibiti yule kikombogo. Kwa aliyoyafanya yote, anatakiwa na yeye ayalipie, apate uchungu kama nilivyopata mimi au kama mlivyopata nyinyi. Kwa mimi kule naenda kwa kazi maalum.
Lakini dada, huoni kama unaenda kuweka rehani maisha yako?
Sawa kaka, ila adui hatutakiwi kumkimbia, na adui ukimkimbia ndo unampa kichwa. Bora nikae naye karibu, nionekane nampenda na nitampenda mume wangu kwa kazi maalum, ila sitompendea mapenzi hata siku moja.
Basi sawa.
Samia mwanangu, utabaki na mjomba sawa? Wiki
Ndio.
mimi naenda.
Basi sawa.
Haya.
Sarafina, tuende nyumbani.
Wewe kumbe wewe ndio mwanafunzi unayenisumbua hapa shuleni. Wewe sikilizi wewe, toka uende nyumbani. Wewe ina maana unisikii? Toka wewe mwanafunzi, toka!
Kamanda, kamanda, hapo ndo kwenye lindo.
Hmm? Mm-mm.
Unadunda nini?
Shule. Jamani, si fimbo hii.
Huku umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini saizi huku?
Nilikuwa nazunguka zunguka.
Unazunguka huku ndio getini kwenye lindo? Haya, nenda getini kwenye lindo. Nenda getini kwenye lindo, kaendelee na lindo.
Hey. Nilienda kumchukua mwanangu hospitalini pale. Alipata shida nani shuleni kwao pale. Sasa wenzio walimkimbiza mara moja, alikwenda kupata huduma kwanza pale. Kwa hiyo ndio tumerudi sasa hivi. Haya poa. Zanura, Zanura, hebu njoo na kiti hapa mama.
Be.
Weka vizuri, weka kwenye shimo hapo utaanguka. Mwanangu, na maongezi nawe kidogo. Kwani kabla hata hujaanguka ulikuwa unajisikiaje?
Na utakachokiona hapa leo, usije ukathubutu ukamwambia binadamu yeyote.
Mama, nilikuwa najisikia kama hali fulani, kama kuna kizunguzungu. Basi wakati naelekea chooni ndo nikadondoka.
Yaani ulikuwa unasikia kizunguzungu kabla hujafika chooni ukadondoka. Hicho tu. Wewe huna mimba kweli? Nakuuliza wewe huna ujauzito? Daktari hajapima?
Sijui.
Hujui. Sasa nikwambie kitu. Ndugu yako naye hivyo hivyo aliambiwa na mimba. Tukaenda hospitali akawa hana mimba. Sasa wewe tena naye anaanza yale yale ya Irene. Yaani wewe tangu nimekuzaa ulikuwa huna kifafa, huna hata mchango wa aina yoyote ambao ulikuwa umekushika wewe wala degedege. Sasa nashangaa hichi kilichokutokea leo. Sijawahi kukiona mimi. Sikiliza mwanangu, mimi nataka usome. Sitaki mambo ya kipumbavu. Nataka usome mpaka ufike juu kabisa, vyuo vya juu. Sawa mama? Haya, asante mwanangu.
Haya.
Haya.
Mama, ngoja nikamsalimia rafiki yangu Ibtisamu.
Ne. Nini?
Nenda kumsalimia rafiki yangu Ibtisamu.
Ukamsalimia rafiki yako? Basi ndio tumetoka hospitali sasa hivi. Hata kupumzika hujapumzika. Leo tena unaenda kumwangalia rafiki yako wapi?
Mama, mimi naondoka.
Unaenda wapi Zanura? Zanura, Zanura. Wewe si umerudi sasa hivi hospitali wewe? Hata kupumzika hujapumzika mwanangu, kweli mnaondoka na jua lote hili. Haya, ndani. Ndani haraka sana. Alafu sitaki kukuona pumbavu mmoja.
Unajua hapa shuleni kumekuwa na vitu vingi vingi sana vya kutisha. Kumekuwa na mauzauza mengi mengi sana. Laiti kama tukijiweka karibu na uwepo wa Mungu, hakika tutauona mkono wake. Haleluya.
Amin.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hata enzi za mitume na manabii shiriki ilikuwepo, lakini kwa jina la Mungu. Kwa mfano katika Biblia yetu tunamuona Ayubu. Ayubu mtumishi wa Mungu alipitia wakati mgumu sana, alipitia mateso makubwa sana, lakini Ayubu aliamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yupo, ambaye anaweza kumuokoa katika tabu anayoipitia.
Na tukimkabidhi maisha yetu anayapokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alilitia jina la Mungu. Ayubu aliomba kila wakati bila kuchoka. Ayubu aliuona mkono wa Mungu na Mungu alimuonekania Ayubu. Vile vile pia tunamuona Paulo na Sila wakiwa gerezani. Paulo na Sila wakiwa gerezani Walilitia jina la Mungu kwa sababu waliamini kuwa Bwana ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha yao. Walilitia jina la Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kweli Mungu aliwaonekania Paulo na Sila wakiwa gerezani, milango ya gereza ikafunguka, Paulo na Sila wakawa huru.
Haleluya.
Haleluya Mungu. Hivyo nasi tunapaswa tulitie jina la Mungu kila wakati bila kuchoka, bila kujali nyakati gani tunapitia. Nitaenda kusoma katika Biblia yetu. Nitasoma kitabu cha Zaburi. Haleluya.
Amin.
Haleluya watu wa Mungu.
Amin.
Nitasoma katika Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Naye inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Haleluya watu wa Mungu. Choka. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kumbe Mungu wetu halali kwa ajili yangu mimi na wewe.
Na huyu
Mungu wetu halali kwa ajili yetu sisi sote. Tunaenda kumshukuru Mungu, kuomba, tumuombe Mungu ili hivi vyote tunavyovipitia Mungu awe upande wetu, atulinde, atupiganie kila hatua moja moja. Haleluya.
Amen.
Tufumbe macho tuombe, watumishi wa Mungu.
Tufumbe macho kwa imani.
Nitaomba. Mtakatifu, mtakatifu, uishiye mahali pa juu palipoinuka, tazama niko mbele zako muda sana wakati Jehova, tunakurudishia sifa, heshima, shukrani na utukufu wako Bwana Yesu. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako. Asante kwa ulinzi wako siku nzima ya leo. Umekuwa nasi, umetulinda, umetupigania, umetutetea, umetutangulia kila hatua moja moja, umekuwa nasi. E Jehova, tunakurudishia sifa, heshima, shukrani na utukufu kwako. Asante kwa kuwa ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Tazama tunajikabidhi tena mikononi mwako, tunakabidhi shule yetu mikononi mwako, tunaifunika kwa damu yako takatifu, nafunika majengo yote kwa damu yako takatifu, nafunika kila darasa kwa damu yako takatifu. Jehova, na kuomba tupiganie Bwana Yesu. Ninaarika moto ulao mahali hapa, naarika moto ulao katawale mahali hapa. Nguvu za giza zina mamlaka juu yetu, nang'oa kila mapando yasiyopandwa na Baba wa mbinguni, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwalimu wa kipindi?
Hapana teacher.
Nauliza, wewe mwalimu wa kipindi cha dini?
Hapana teacher.
Nani kakupa mamlaka? Nani kakupa mamlaka?
Teacher, nilikuwa tu nasoma tu neno la Mungu.
Umepewa mamlaka na nani? Nyinyi, hichi kipindi cha dini? Hichi kipindi cha dini?
Hapana teacher.
Shenzi. Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Nisamehe teacher.
Siku nyingine sihitaji maombi katika uwanja huu wa shule au katika eneo hili la shule, sawa? Nyosha mkono.
Sawa teacher, nimekuelewa. Teacher, mama.
Nyosha mkono.
Teacher, nimekuelewa.
Sogea hapa. Wewe rudi wewe. Nauliza, hichi kipindi cha maombi, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe. Nadhani unanijua vizuri. Sogea hapa. Sogea hapa. Fefelekete. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sijawahi kushindwa na kitu. Wewe mabutu mawili wewe.
Wewe mara kibao huwa nakuonya, na haya mabutu yako mawili haya. Wewe nyosha mkono. Fefelekete. Ibra, sogea hapa. Wewe kijana mtanashati sana, ila umeiona hii sura, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Ah, toka, nendeni darasani.
Sahil, tunaweza kuzungumza kidogo?
Tunaweza kuzungumza.
Nafahamu ni ngumu kunielewa, lakini nitakapozungumza naomba ujue kuwa namaanisha. Naomba uwe dereva wangu utakayeliendesha gari langu, utakayefahamu vyema barabara yangu, utakayejua kukata kona, kushuka mabonde na kupandisha milima, utakayejua kulenga madaraja na kuruka matuta. Naomba uwe dereva wangu.
Thank you. Asante kwa upendo wako. Ni kweli mimi ni dereva mzuri sana, lakini siwezi kuendesha kila chombo.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana, amekimbia.
Okay.
Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu, nyota njema imepotea.
Shemsa, hakuna tena neno jipya ambalo naweza nikakwambia kuhusu hisia zangu, kwa sababu yote tayari nimeshakwambia. Ni muda sahihi sasa wa kunikubalia. Mimi nadhani ni muda sahihi sasa wewe kunikubalia.
Wewe tena mzee wa kutaka visivyokutaka. Hivi huoni kama unaonekana takataka?
Sijafa. Baba gaidi hili.
Shamsa, Shamsa. Aha. Aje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 . Ndio. Ah, ah, oh, la, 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 oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi.
Tumefanikiwa kumsaidia Zanura, ila hatujui kama hili tatizo tumelimaliza au la, maana hata ile siri aliyoambiwa asiiseme ameshaisema, na natamani kumfahamu huyo mtu anayemsumbua Zanura ni nani.
Huyo mtu ni kibibi fulani hivi kinapenda kuvaa kikofia, kinapenda kuinama na huwa kikiniita nashindwa kabisa kujicontrol, lazima nikifuate.
Hapana, wala sio bibi yule. Yule bibi mwenyewe ni mtu mzuri tu, ila ile ni nafsi ambayo ndiyo inayokusumbua wewe, na ile nafsi inamtumia yule bibi. Labda niwape stori moja hivi. Mungu ameumba viumbe wengi tofauti tofauti, na katika sisi viumbe ametutofautisha. Kuna viumbe ambao tunaonekana kwa macho yetu haya ya kawaida, sisi kama wanadamu, lakini kuna viumbe ambao kwa haya macho ya kawaida ya nyama hauwezi kuwaona, na hao viumbe amewapa uwezo wa kucontrol hata viumbe wengine. Na unajua hii dunia, ili uweze kusurvive kwenye huu ulimwengu, uweze kusimama eneo kama hili na watu wakuone, wanadamu kama sisi wakuone kwa macho yao, lazima uwe na umbo kama hili au kama hilo la kwako. Sasa hao viumbe ambao hawana miili kama ya kwetu hawawezi kuonekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya malengo yao ili wayatimize, inabidi watafute kwanza mwili wa kuuingia, ndio utakuta zile nafsi zao zinakuja kuingia kwenye mwili wa mwanadamu, labda mimi au yeyote yule, kama vile ile nafsi inavyokuingia wewe. Halafu ikishaingia kwenye mwili wako inakucontrol, yaani wewe utafanya kile ambacho ile nafsi ndio inataka, kwa sababu wakati huo mwili ni wako, lakini nafsi sio ya kwako, na siku zote nafsi ndio inayocontrol mwili.
Sasa nitawezaje kujilinda? Maana yule bibi huwa ananicontrol, napata shida mwenzenu.
Njia za kujilinda zipo, kuna njia za kujilinda. Cha kwanza kabisa, unatakiwa kuwa msafi muda wote. Hakikisha unakuwa msafi kila wakati. Viumbe wabaya wanapenda sana kutembelea mazingira ambayo sio safi. Kwa hiyo tu ukiwa mchafu na najisi, ni rahisi mno hao viumbe kukutawala. Lakini kingine, muombe sana Mungu. Ukiwa unataka kulala, unataka kula, umeamka asubuhi, unataka kutoka nyumbani, yani kila unachokifanya mshirikishe Mungu kwanza. Lakini unasisitiziwa uwe msafi kwa sababu hata hizo dua utakazomuomba Mungu, kama hautakuwa msafi, zinakosa nguvu.
Okay, baadaye.
Sawa. Ibsam,
Yes.
jitahidi sana kumtia moyo Zanura, huenda akaishi maisha ya mashaka na wasiwasi mkubwa kutokana na hii situation ambayo imetokea kwa upande wake na namna wanafunzi watakavyomchukulia.
Okay, I will do it.
Bye.
Thank you.
Sahil, unajua ni mtu ambaye huwa unazungumza vitu vingi hapa shule, hapo huwa vinatokea. Yaani nimeota ndoto nzuri sana. Yaani ndoto nimeota kama na manywele marefu, ndio mengi kama muhindi vile, lakini sasa hizo nywele kama zikanifunika usoni, zimekuja hadi hapa. Nilikuwa mrembo kama vile nimezaliwa si China, India, yaani zilikuwa nzuri. Basi nilikuwa najiona mrembo mwenyewe.
Wewe ndio umeota hiyo ndoto?
Ndio.
Hiyo ndoto ni mbaya sana.
Ndoto mbaya?
Hiyo ndoto inaashiria huzuni, yaani kuna tukio kubwa litatokea kwa upande wako ambalo litakufanya upate huzuni, ulie machozi, msiba ama tukio lingine lolote lile ambalo sio zuri kwenye maisha yetu ya kawaida.
Oh, Sahil, nitumie njia gani ili niepuke na hili?
Hiyo ni kadari. Sijui kama umeshawahi kusikia hilo neno. Kadari ni kitu ambacho kimeshaandikwa, imeshakadiriwa kuwa hivi. Kila mwanadamu unayeona anatembea hapa duniani, Mungu ameshamwandikia kabla hata huyo mwanadamu mwenyewe hajapatikana. Yaani Mungu ameshakadiria kuwa wewe mimba yako inatungwa lini, utazaliwa lini, utazaliwa wapi. Mungu ameshaandika kuwa utaishi hapa ulimwenguni kwa muda gani, utakula chakula kiasi gani, utakunywa maji lita ngapi. Mungu ameshaandika kuwa utaolewa lini au utaoa lini au hautaolewa. Atakaye kuoa ni nani? Kama mwanaume atakayemuoa ni nani? Vyote hivyo Mungu ameshaandika kabla hata ya wewe kuumbwa kwako. Mungu tena ameandika lini utakufa na utakufia wapi. Mungu ameandika lini utazikwa na utazikiwa wapi. Hiyo ni kadari ambayo kila mwanadamu unayemuona hapa ulimwenguni ameshaandikiwa na Mungu. Kama unavyoona kwamba hii dunia tunayoishi kuna siku itafika itakuwa ndio mwisho wake. Mungu ameshakadiria kwamba kuna tarehe ikifika, kuna siku ikifika atavunja huu ulimwengu kwa sababu ndio mwisho wake. Hatuwezi kubadilisha. Hata mimi hapa kuna siku nitakufa. Hiyo ni kadari ambayo Mungu ameshaniandikia. Siwezi kubadilisha hilo eti sasa mimi niweze kuishi milele. Haiwezekani. Walau kuna njia moja tu ambayo ndio unaweza ukaitumia kubadilisha kadari.
Njia ipi hiyo, Sahil?
Edi. Leo sijaja kwa ajili ya kukupiga, sawa eh? Nimekuletea chakula, unatakiwa ule mkate wa kutosha, sawa eh? Mkate wa leo una chocolate. Haya, panua mdomo ule mkate. Huu mkate ukila utanenepa, usiwe unawaza, sawa? Kula mkate, kula mkate. Ukifurahi basi na nyota yako inazidi kung'aa. Wewe unatakiwa kila wakati ufurahi, unazidi kuing'arisha nyota yako, na mimi nahitaji nyota yako ikiwa imeng'aa.
Furaha upande wako inamaanisha kung'aa kwa nyota yako. Usio unakasirika, sawa? Wewe ni sawa na kifaranga kilichotaga, yaani unatakiwa uwe kibonge, unenepe, uwe safi.
Nakuja. Nakuja Levita.
Sahil, ni njia ipi ili itumie?
Nakuja. Nakuja.
Sahil!
Saa Kipombogo, nafahamu kila njama unayoifanya. Nafahamu kuwa wewe ndiye uliyehusika na tukio la Ken mpaka leo haonekani. Sihitaji kukudhalilisha. Unajificha kwenye kichaka cha ualimu kutenda matukio yako. Sasa siku zako zimefika mwisho. Namhitaji Kendi niondoke naye.
Labda nikwambie kitu usichokijua. Nina uwezo wa kukurudisha mavumbini. Wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kunisumbua mimi. Labda babu yako ana uwezo wa kuthubutu kama ukucha, kama Ramadhani kama, lakini wewe bado.
Vizuri sana, lakini Mungu aliye juu hajawahi kuacha haki ikapotea. Atasimama na mimi kwa sababu mimi ninachokipigania ni haki. Hawezi kukubali utumie uwezo wako ukawaonea wanyonge. Naamini Mungu atasimama na mimi. Nitatumia uwezo wangu na Mungu atasimama na mimi. Please Saa Kipombogo, sitamani kukudhalilisha. Utanipatia Kendi au nimchukue kwa nguvu?
Sahili, wewe ni mwanafunzi wangu na mimi mwalimu. Hauwezi ukanivimbia kwenye shule yangu. Na uwezo wa kufanya chochote ninachojisikia. Ulichokisahau, unataka kuyaona makalio ya kuku hali ya kuwa upepo haujapepea.
Subiri upepo upepee ndio uje kuyaona makalio ya kuku. Mimi Kipombogo sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ni sawa na makalio ya sufuria, siogopi moto. Wewe ni sawa na udongo, nitakufinyanga na kukurudisha mavumbini.
Uko sahihi sana. Ni kweli mimi ni mwanafunzi wako na wewe ni mwalimu wangu, ila usichokifahamu mimi nimeumbwa nikiwa na sura mbili. Sura ya kwanza ndiyo hii unayoiona hapa mbele yako, iliyovaa uniform za shule yako, imejawa upendo, amani, tabasamu, upole na furaha. Lakini ukitaka kuijua sura yangu ya pili, fanya hii ya kwanza ipotee. Na kwa sababu umeshindwa kunipatia Kendi kwa hiari yako, leo nitamchukua kwa nguvu, na leo utaijua sura yangu ya pili. Saa Kipombogo.
Kama